Kilimo cha kisasa kimetajwa kuwa mkombozi wa ajira kwa wananchi pamoja na kusaidia kukuza pato la familia na taifa kwa ujumla. Hayo yamesema kijijini Malela wilayani Mkuranga mkoani Pwani na mkurugenzi wa kampuni ya Namaingo Business Agency Biubwa Ibrahim wakati akizindua mradi wa kilimo cha nyanya katika eneo lenye hekari 10. Tuungane na Godfrey Mbuya kwa taarifa zaidi.
Katika kuelekea uchumi wa viwanda, kilimo cha kisasa hakiwezi kuacha nyuma, na kwa kulitambua hilo, kikundi cha Temeke Mboga Mboga cha Manzi Tembocha chini ya mwavuli wa Namaingo Business Agency wamezindua mradi wa kilimo cha kisasa cha nyanya kwa lengo la kutoa ajira na kujikwamua na umaskini. Kaimu mwenyekiti wa kikundi hicho Regina Mutainulwa amesema walijiunga wanachama 100 kwa ajili ya kuanzisha kilimo hicho ili waweze kuondokana na utegemezi katika familia.
Sasa tunafanya vitendo. Kwa hiyo Dar es Salaam hakuna ardhi, hasa mkoa wa Dar es Salaam hamna ardhi. Tumejikita kwenye mkoa wa Pwani, ambapo mkoa wa Pwani kuna mwanachama wa Tembocha ambaye ametokana na Maingo, amekuja kajitolea kutupa shamba ambalo hili shamba tutakaa nalo miaka 15.
Kwa upande wake, meneja wa kilimo biashara kutoka kampuni ya Namaingo Business Agency Pasco Stefano amesema mradi huo unatarajiwa kuzalisha shilingi milioni 500 ndani ya miezi mitatu.
Kwa mahesabu ambayo sisi tumefanya, tunategemea kila mche kwa mahesabu ya chini sana utuletee sado moja ya nyanya. Sasa kama ni sado moja ya nyanya, maana yake tunategemea katika miche 10,000 tunategemea sado 10,000. Kwa bei inayotembea sokoni sasa hivi sado moja inakwenda shilingi 10,000 mpaka 12,000. Lakini sisi tunapigia mahesabu ya chini kabisa kwamba hata kama itatokea tukiuza kwa shilingi 5,000 mche, tunaweza tukapata milioni 50 katika heka moja.
Baada ya hapo ndipo mkurugenzi wa Namaingo Business Agency Biubwa Ibrahim akawapongeza na kikundi na kuongeza kuwa shamba hilo litakuwa shamba darasa kwa watu wengine kutoka ndani na nje ya mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo shamba hili sisi tunasema ndio shamba la mfano kitaifa. Tuna matarajio ya kuleta watu wengi kuja kujifunza, lakini pia tunatarajia vile vile kukaa na wadau wengine kuangalia uwezekano wa kuongeza thamani mazao haya.
Sambamba na hayo, meneja wa mahusiano wa benki ya Equity tawi la Mbagala Kulo Mabuti amesema uwekezaji huo ni mzuri na wao wataunga mkono katika kuhakikisha wanaweza kufanikisha malengo ya kikundi hicho.
Kilimo kule sisi tunadili na ile agrobusiness yenyewe, kuanzia kwa msambazaji hizo mbolea, kuja kwa mkulima, kuja kwa mchukuzi kutoka pale shamba kupeleka sokoni, kuja kwa yule anayenunua. Hao wote tunatakiwa tuwafikie kwa namna tofauti.
Mradi wa kilimo cha nyanya katika kijiji cha Malela wilayani Mkuranga unatarajia kutoa ajira za kudumu 36 na kuwa chachu ya maendeleo kwa wanakikundi pamoja na wananchi wanaozunguka mradi huo. Godfrey Muya, TBC, Mkuranga, Pwani.